Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zamaradi Mketema. Mange Kimambi bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na ishu ya Zamaradi Mketema kusomesha watoto wake shule ya gharama kweli kweli, fedha. Na hii story bwana, Mange Kimambi ameulizwa tu na shabiki ambaye amemwambia kwamba dada Mange, Zamaradi anasema eti analipia ada milioni 120 kwa mwaka kwa watoto wake. Na Mange Kimambi akaja akaposti hapa, hii ni 2024 mwezi wa kwanza tarehe 15. Mange Kimambi alitoa hii taarifa kwenye app yake akidai kwamba Zamaradi atajirika ghafla. Haya jamani, Jasiri mwongoza njia akampa Zamaradi na mumewe utajiri wa ghafla. Sasa ni hivi, picha linaanza Zamaradi na Firstborn wa Ruge ndo wamepewa nafasi ya kuwa guardians ya watoto wote sita wa Ruge kwenye swala la mirathi. Aseti ya maana aliyonayo Ruge ni nyumba yake ya Masaki. Anasema kama mnavyoona hapo kwenye hizo document, ameposti document. Anasema kuanzia hati ya ile nyumba mpaka mkataba wa mauzo ya nyumba, Zamaradi na Mwachi ndo representatives wa watoto wote wa Ruge. Sijui haya kwamba sijui haya why mama zao hawajakuwa representatives. Anasema sasa nyumba imepata mnunuzi na imeuzwa for 2 billions. Anasema pesa ambayo itagawanywa kwa watoto sita wa Ruge. So mpaka hapo Zama ndo atakayepokea sehemu kubwa ya hiyo bilioni, maana yeye peke yake ndo mwenye watoto wawili. So Zama pekee ndo ana milioni 680. Kama mnavyoona hapo kwenye contract, Zama 2 weeks ago kashaingiziwa milioni 160 kwenye akaunti yake personal. Sasa hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo alitoa mwezi wa kwanza mwaka 2024, mwaka jana. Sasa Zamaradi akaja akaandika sasa hapa baada ya kuwa sasa ameulizwa swali na washabiki kwamba bwana Zama analipia ada milioni 120 kwa mwaka fedha. Mange akaja akasema, naona wengi mnaniuliza kuhusu Zamaradi kusomesha watoto wanne fedha. Jamani, muage mnafuatilia umbea wangu. Nilishaelezea watu mwaka jana tena kwa ushahidi kabisa Zama katajirika. Alipata zaidi ya milioni 680 mwaka jana kama urithi wa watoto wake kwa baba yao. Niliposti mkataba wa mauzo na mirathi. Hata mke wa Romy Jons kapokea milioni 300 na yule mwingine aliyekuaga anavaa mashati ya Ruge then anakata viuno naye pia kapata milioni 300. Zama kapata milioni nyingi kushinda wote kuuzi yeye pekee ndo ana watoto wawili. Ila familia ya Ruge iheshimiwe, hawajagombania chochote na wakati wazazi wana haki. Narudia, familia ya Ruge iheshimiwe. Wale sasa ndo wasomi wa ukweli, hawana njaa za kipuzi, sio kama familia ya Dr. Mwele, wasomi ambao ni wahovyo, wanapambana na mtoto wa marehemu mahakamani. Aibu. Anasema familia ya Ruge hakuna aliyeng'ang'ania kusimamia mirathi wala nini, na wakati Ruge ana watoto na wa mama tofauti tofauti. Pale ndo familia ingepata mwanya wa kutaka kusimamia mirathi na kudhurumu watoto. Huku kwa Dr. Mwele sasa watu wako Marekani, tena citizen wa Marekani na wanalilia kusimamia mirathi Tanzania. Familia ya Ruge ndo familia ya kistaarabu Tanzania nzima. Na pia Zama mbali na pesa za watoto wa Ruge, pia Zama ana frame Kinondoni za urithi, anapokea kodi. Ndo zile fremu mdogo wake alilalamika. Zama anabeba kodi yote mwenyewe, hampi dogo shia yake. So Zama sio maskini, yuko poa jamani. So hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi bwana akaweza kuandika kuhusiana na issue ya Zama kupata hizo pesa na kusomesha watoto fedha shule ya gharama kweli kweli.
Basa kwamba da, au ukishasema wewe basi dada, tunakuamini mno, umbea wako sio ya kubahatisha. Mke wa Romy Jons amezaa na Ruge kumbe. Huyu akaja akasema ndio. Huyu akaja akasema ndo hata mimi nimesikia leo. Kwa sababu kwamba namaanisha baada ya yule Mwach anayefuata ni huyo mke wa RJ. Kwa hiyo Nandy yeye mbona hakupewa urithi? Sana Nandy apewe urithi jamani, kivipi? Yakasa kwamba alikuwa na akili. Kasa kwamba sidhani maana hakuwa mke bado. Huyu akaja akasema kwamba kwani alikuwa amemuoa au ana mtoto au ndo chuki? Ndo mjue hela zake sio urithi, ndo mjue hela zake sio za urithi, anazitafuta mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba ila hawa watoto sikaanza kusomesha muda hata kabla urithi, tuseme tu na yeye pia mchakarikaji mzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo anasemaje? Huyu anasema kwamba kwa hiyo yule mwingine hajapewa kitu na alivyokuwa anaimba vile katika msiba. Huyu hapa pia anamzungumzia Nandy. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mnavyosifia kazana tajiri, nyie mungeweza kuwa na mwanaume ambaye anatoka na kila mtu. Mnaona pesa za mirathi tu ya moyoni mngeyaweza. Huyu akaja akasema makofi kidogo kwa familia ya Ruge. Wahaya wasomi, hakuna kugombania mali za watoto, kila mtu ana za kwake. Huyu akaja akasema haya, mzae jamani, akijipitisha Mondi pita naye, Wasafi kiuzwa ile milioni 300 ya kwako. Huyu akaja akasema kwamba kweli familia ya Ruge ni matajiri wa roho. Huyo mtoto wa mwisho nilihofia vile hajafanana na Ruge, mama yake atamsumbua, kwamba mama yake watamsumbua, kumbe naye alipata. Mashallah, hongera isee kwao. Wahaya moja kwa moja peponi. Haya, endeleeni kuchachua ma HB, mzae nao mtarithi mapajama. Yakaja akasema pia kwamba Wahaya tunaga tamaa za hovyo, wangekuwa Wachaga damu ingemwagika.